Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sallam SK, Nandy, Zuchu, Maua Sama, Abigail Chams, hapa pia nani tena mwingine? Nandy, Zuchu, Maua Sama, Abigail Chams, Sarafina. Hawa watu bwana wameweza kuingia katika discussion nzito kwelikweli, kwa sababu kulikuwa kunasemekana kuwa kuna hawa wanawake ambao wanafanya nyimbo au ni wasanii wa hapa nchini Tanzania. Ilikuwa inasemekana kuwa hawapatani. Ukiangalia kama Nandy hasapotiani labda na wanawake wenzie, Zuchu hasapotiani na wanawake wenzie, lakini pia ukiangalia labda Maua Sama hasapotiani na wanawake wenzie. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kuwa wao wana haso pasipo kujishika na kunyanyuana wao kama wao. Sasa gumzo liliweza kutokea zaidi kipindi kile ambapo Zuchu anasema yeye bwana hakuna mwanamke yoyote ambaye hapa Tanzania anaweza kushindana naye kwenye issue ya muziki. Anasema wasanii wa kike hakuna level yake. Anasema yeye bwana labda ashindanishwe na wanaume. Zuchu baada ya kusema hivyo, tukaona kina Nandy wakaweza kuibuka, Maua Sama akaweza kuibuka, Abigail Chams akasema Zuchu amekosea sana. Anasema hakuna siku ambapo wanaume watatuheshimu wanawake kama wanawake hatutojiheshimu sisi wenyewe. Haiwezekani mtu atokee mbele alafu aseme hakuna mwanamke wa kunizidi, labda mimi nishindane na wanaume. Kwa hiyo maana yake Abigail Chams aliona kama kauli ya Zuchu haijawa poa. Sasa Nandy bwana, siku mbili zilizopita aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambako alisema kwamba nadhani ni muda wetu sisi wanawake kuwa top of the game. Tunapindua meza sasa. Huyo ni Nandy. Akaja pia akasema kwamba tagi msanii wako wa kike unayeamini atawakilisha vyema nchi. Mimi naanza na Hawa. Akamtagi pale Zuchu. Huyo ni Nandy jamani. Anasema anamkubali sana Zuchu, anamkubali Sarafina, anamkubali Maua Sama, anamkubali Abigail Chams. Akasema sasa let's go, manake wale watu wengine sasa wenyewe watagi wasanii wao ambao wanawakubali. Lakini yeye Nandy kutoka maoni mwake anaona msanii ambaye atawakilisha vyema nchi ni Zuchu, Sarafina, Maua Sama pamoja na Abigail Chams. Sallam SK bwana akajitokeza hapa na kusema kwamba fanyeni wimbo wa pamoja na hao uliowatagi. Fanyeni wimbo wa pamoja na hao uliowatagi. Manake Sallam SK baada ya kusema hivi, watu wakaja wakasema kwamba Sallam SK amesema hivyo kwa sababu Zuchu ameongea kinafiki. Kuwa anamkubali Zuchu, Abigail Chams anamkubali sijui Maua Sama anamkubali nani, lakini Sallam SK kusema fanyeni ngoma sasa na hao uliowakubali, it means Nandy hawezi kufanya wimbo na Zuchu. Ndo kitu ambacho hapa Sallam SK alikuwa anakimaanisha kuwa siku zote bwana Nandy hawezi kufanya ngoma na Zuchu, hata kama anamkubali lakini hamkubali ile kutoka moyoni mwake. Unaona bwana. Sasa kuna huyu hapa akaja akasema ikitokea hiyo siku Zuchu akaimba na Nandy, mniite mbwa niko pale nimekaa. Abigail Chams akaja akasema mbona admin unakuwa na negative thought hivyo? Huyu akaja akasema kama haujawaza kitu kiutuzima unaweza jua kwa nini, kama haujawaza kiutuzima huwezi jua kwa nini Sallam SK ka comment hivyo kwamba fanyeni ngoma na hao uliowatagi. Huyu akaja akasema kwamba Nandy na Mondi tu imekuwa ni shida jamani. Kwa sababu kwamba afu nasemaje huyo? Mimi showbiz ya wanaume ni kubwa sana kuliko wanawake. Hicho ndio kinachowatenganisha. Wapandishe showbiz yao kwanza, afu ndio waende kwenye nyimbo. Huyu akaja akasema Zuchu ni zaidi ya wanaume hao wote. Kwamba Zuchu ni zaidi ya wanaume hao wote ukumbusha. Nakuletea namba nakuletea namba, mwambie Konde anamjua vizuri huko Audiomack, Spotify, Boomplay na Audiomack. Zuchu anakimbiza kweli kweli.
Kwa sababu kwamba hebu tujifunze jamani kitu kutoka kwa wa Nigeria, ndio maana mziki wetu hauendi mbele. Wenzetu wanasapotiana kwenye kila kitu, sisi kazi yetu ni majungu. Mwingine akaja akasema kwamba ngoja niwachekeshe, mimi namchagua Angela. Kwa sababu Angela hapo naona hajatajwa kabisa, au sio? Kwa sababu kwamba wacha kuleta bifu za kipumbavu wewe. Nandy amekubali kuwa anamkubali Zuchu Maua Sama, alafu unaanza kusema haitatokea siku wafanye wimbo wa pamoja. So huenda kweli, kwa sababu watu ndo wametafasiri hivyo kwamba Sallam SK kusema fanyeni sasa ngoma, manake alikuwa anaamini kabisa kuwa Nandy hawezi kukubali hicho kitu. So Zuchu labda anaweza akawa kuwa tayari kuwa bwana tufanye ngoma, lakini Nandy akasema nope, sitaki. Kweli. Haya bwana, huyo mwingine pia akaja akasema kuwa mbona akasema atafanya jamani, tunataka tuenjoy. Huyu akaja akasema hata mimi niitwe Digi. Huyu akaja akasema kwamba fanyeni wimbo sasa. Huyu akaja akasema anasema Zuchu yupo top tayari, lakini Nandy ndo kwanza anajitafuta. Sasa kwamba nimekaa pale kwa sababu kwamba Mendez the Don. Yakaja akasema du, sasa kwamba nyie mbona hamuelewi Zuchu, msimfananishe na mtu huyo, anasema ni jini lile linafunika makolo yote. Yakaja akasema Sarafina Ruby wako fire sana. By the way pia mrembo Sarafina of course ni mdada ambaye kiukweli mimi pia namkubali sana. Ni mdada ambaye kwenye game ni mpya, lakini of course yani ni wa hatari, ni wa moto. Ni wa moto kuliko moto wenyewe.